Kwa majina naitwa Gerard Kidelio, ni mwenyekiti wa mtaa wa Magadirisho. Kuna tukio ambalo lilitokea la mauaji, lakini lilitokea mkazi mwenyewe aliyeuawa ni wa Magadirisho, lakini pia aliuawa nje ya Magadirisho. Huyo binti aliyeuawa ana kati ya umri wa miaka 19 na kuendelea kidogo, 19 20 hapo. Lakini binti mwenyewe alikuwa mfanyakazi na kazi alizokuwa anafanya ni kazi za kazi binafsi ambazo ni kazi za baa. Tunaweza tukasema ni kazi lakini ni kuuza baa. Alikuwa anauza mgahawa, lakini baadaye akaanza kuuza baa eneo la stendi Usa River, kwenye baa fulani inayojulikana ya Ndugulelo. Lakini baada ya hapo akiuza baa, inasadikika kwamba alichukuliwa na mtu ambaye anasadikika alikuwa ni huyo mtu alikuwa na mahusiano naye na walizaa naye mtoto inavyosadikika. Lakini baada ya hapo akamchukua, lakini yule binti hakuweza kurudi tena eneo la kazini. Kabla ya jana kuchukuliwa, tarehe ya jana 21 kupatikana mwili wake maeneo ya pembeni na chuo cha Makumira University, pembeni ya barabara. Mwili wake ulipopatikana na polisi pale, baada ya watu kuona na kutoa taarifa polisi, mwili ulichukuliwa na ukaenda kuhifadhiwa. Lakini baadaye uchunguzi ulifahamika na muhusika alikamatwa. Mpaka sasa hivi muhusika yuko chini ya ulinzi wa polisi, na hicho ndicho kilichotokea hapa mtaani. Lakini kutokana na polisi wamefanya taratibu zao na upelelezi umefanyika na upelelezi bado unaendelea wa kipolisi, na hiyo ni kazi ya polisi. Mtaani hakuna taharuki yoyote, ila sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa pia tumewaasa watu waendelee kuwa na utulivu kutokana na hilo jambo lililotokea, lakini pia tuendelee kushikamana kwenye msiba. Tunaendelea kufanya na maombolezo ya msiba mpaka hapo tutakaporuhusiwa na polisi kwenda kustiri huu mwili.
Labda ilifahamikaje kwamba huyu mtu alikuwa na mahusiano na huyu binti kwamba ndiye mhusika? Yaani vitu gani viliashiria hivyo?
Kilichoashiria ni pale mahali ambapo mara kwa mara yule kijana alikuwa anamfuata yule binti, lakini kwa kumfuata yule binti na hata baada ya siku hiyo pia alipotoweka, inaonekana kwamba naye alikwenda, alifahamika, alifika eneo hilo. Lakini bado baada ya kesho yake alikwenda kumtafuta. Baada ya kufanya hicho kitendo alikwenda pia kumtafuta yule binti eneo lile la baa pale, alienda kumuulizia pale kama hajui kilichotokea.
Yaani alienda kumuulizia kama hajui kilicho
Lakini baadaye pia akatoka akaenda nyumbani, akaenda kumuulizia tena kama vile hajui kilichotokea kabisa. Baada ya kurudi, lakini pia polisi walipofika eneo lile, japo sikufika kwa habari za mashuhuda wa eneo lile, pia baada ya kukamatwa yule mtuhumiwa alidai pia hata polisi aliwaona pale na watu waliwaona, na yeye ndio alihusika kumtoa yule binti kichakani na kumsogeza barabarani ili aweze kuonekana kwa mapema. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuwa na ugumu wowote wa kujieleza pale polisi. Aliwapa polisi ushirikiano kwa kujitaja kwamba yeye ndio amehusika na nini na tukio husika hilo.
na kisa na mkasa, anasema kwa nini alimuua mpenzi wake huyu sasa aliyezaa naye,
Kisa anachodai ni kwamba ni mapenzi tu, ni wivu wa mapenzi. Na wivu huu anauleta kutokana na yeye alishakaa na mpenzi wake. Lakini kinachosikitisha ni kwamba kama ni wivu, kwa nini anamchukua na yeye anakubali kwenda naye? Kwa hiyo ni ile tu hali ya kuuza pale baa. Unajua ukiwa unauza sehemu za baa, kama mtu ana wivu anaweza kumfuata, akaona huyu anamsemesha, huyu anamsemesha, basi pale ndio ilipelekea kufanya hivyo.
na anasema alimuua kwa kutumia nini?
Anasema alimuua kwa kumnyonga na mikono yake mwenyewe. Alimkaba koo na mikono yake ndipo akapoteza maisha. Lakini pia anasema alikaa na ule mwili usiku wote, hakuamini kama amekufa. Alizani labda kazimia tu, lakini mwili akabaki nao pale kwa siku nzima ile usiku wote kichakani hapo mpaka ilipofika asubuhi.
Kichakani.
Akaona ataamka, lakini hakuamka.
Na ni watu waliokuwa wazazi au ndugu wanaofahamu au tundo ile ya kukutana mtaani mnakaa kishikaji?
Wale siwezi kuzungumzia kama anafahamika sana, lakini inawezekana kwamba baadhi ya hata dada yake anaweza kuwa anamfahamu yule kijana aliyefanya hilo tukio.
Wito wako ni nini? Maana Arumeru katika wilaya hii ya Arumeru kwa ujumla, kila mwisho wa mwaka lazima matukio ya mauaji ya kutisha yanatokea kama hivi.
Wito wangu kwanza kwa jamii, hasa mabinti zetu, hasa na vijana pia, ni waase kwamba Tatizo la kuua ni jambo ambalo ni tofauti, alafu kuua mtu sio jambo ambalo linafaa. Na pia nizungumzie kwamba hasa hasa kwa Arumeru mambo haya, matukio haya mara kwa mara yanatokea, hasa kujinyonga. Kuuawa sio mara kwa mara, lakini kujiua na nini huwa yanatokea. Ila hili ni tukio ambalo limeshtua pia jamii na watu wengi wamelizungumzia sana, alafu limesikitisha sana. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa vijana wengi kwamba si vizuri kumuua mwenzake, lakini kama wameshindwana ni afadhali akae, kwa sababu dunia pia ni pana, wanawake ni wengi, lakini pia sio vizuri kumuua mwenzake. Na pia hata kwa wasichana pia wawe wanakaa na mtu kuangalia wakati wa usiku, usichukuliwe na hata kama ni mme wake, lakini walioachana kwa muda. Kama ni mpenzi wake wamekaa naye kwa muda wakatengana, asimrubuni kwa chochote kwenda naye usiku kwa maeneo ambayo hayana watu, kwenda naye sehemu ambazo ni pembezoni au kwenye nyumba za wageni. Pia hilo nitoe wito kwao, kwa sababu pia inaweza ikatokea sababu yoyote, inaweza ikatokea mauaji, inaweza ikatokea.